Chaneli namba 24. Meru. Toa hiyo, weka hiyo. Meru. Habari za uhakika. Meru. Burudani simulizi. Kwa habari za uhakika, burudani, kila kitu unachotaka utapata ndani. Kwa michezo simulizi, hakuna mshindani. Hata huduma za kiroho wewe uzikose kwa nini?
Meru.
Chaneli namba 24.
Meru.
Habari za uhakika, burudani, Huduma za kiroho, Michezo simulizi, si utani.
Meru. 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 Meru.
Kwa unabii wa kumiliki ndege ni mdogo sana kuliko unabii wa kumwambia mtu awe mchungaji. Ah, haleluya, haleluya, haleluya. Sio kama watu wananielewa. Kwa leo Mungu amewabariki. Wanakumbuka tena. Nani juzi nikamwambia, mimi sijaondoka Tegeta ili iwe alama yenu. Mimi siondoki. Ilikuwa mnakumbuka ya kwamba yuko mtu aliingia mtu wa imani. Sasa hivi wamezaliwa wanaume wengi, karibu asilimia 70 ni wachungaji. Na wanawake wengi wanakuwa wamama wachungaji. Ameniambia baba, naolewa na mchungaji, na kuwa mama mchungaji. Kwa yale maneno niliyoyatabiri yanaendelea kuishi. Neno la kinabii huwa halianguki. Kwa sasa hivi hata wageni rasmi kwenye matukio yangu naalika wale niliowapigisha pambio mwenyewe. Si unaona raha yenyewe hiyo? Mgeni rasmi kwenye uzinduzi wa kitabu changu alikuwa ni miongoni mwa vijana niliokutana nao Tegeta High School. Kwa sababu inawaleta ambao nina ujasiri, akiahidi namwambia lipe hela, acha utani. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sio bure unapoanza kazi. Kuna wakati jambo lolote unapolianza ukiona kama limeanguka na umelianza vizuri kwa mtiririko wa kimungu, halijaanguka.
Amen.
Ila ni mbegu imezama chini ya ardhi. Kwa halijaanguka, ila ni mbegu imezama chini ya ardhi. Ukiona umeanza jambo ukaona haliendi, lakini ukiomba unasikia utukufu wa Mungu, mwanzo wake limeanza kwa kusikia utukufu wa Mungu, halijaanguka. Ila ni mbegu iliyozama chini. Naona hamjanisikia. Ukiona umeanza jambo, kwanza uliomba ukasikia kibali moyoni mwako na ukaanza, alafu hapo katikati likaanguka, ukaona kama limeanguka, halijaanguka bali limezama kama mbegu.
Amen.
Kwa sababu duniani kuna watu wamezaliwa wawe waanzilishi wa mambo. Mtu ambaye amezaliwa aliyewekewa upako wa kuasisi mambo, kuanza mambo, maana yake haya mambo yanaanzia chini, na likiinuka likiwa halina afya, Mungu analizamisha tena chini. Ila hautakufa wewe, maana lazima uone hatima ya mambo yako. Kwa kama kuna jambo lilianza ukasikia amani mwanzo wake, hata kama sasa unaona kama limepotea, ni mbegu. Nakwambia litaota. Nakwambia litaota. Hili ni neno la kinabii kwako. Hata yale mengine yaliyokufa ukafikiri yamekufa, lakini mwanzo wake ulisikia amani, hayajafa. Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba kwa amani. Lakini siku moja akashangaa. Kwa sababu mambo yako yanaharibika, hata Mungu alishawahi kuharibikiwa. Naona watu wengine wananishangaa. Biblia inasema Mungu amemweka mwanadamu kwenye bustani ya Edeni. Kila siku jioni alikuwa anakwenda, wanaongea, anafurahia uumbaji wake. Lakini kuna siku kaingia kwenye bustani ya Edeni, hakukutana na yule jamaa. Kwa wewe unafikiri wewe tu ndio vitu vinakukimbiaga, hata Mungu alichokiumba kilimkimbia. Wewe unafikiri wewe peke yako ndio una matatizo. Matatizo mbinguni tu ndio hayapo. Ila hapa duniani hata Mungu mwenyewe anajuaga hapa ilishapata matatizo hapa chini hapa. Sasa wewe unataka uishi kama uko mbinguni. Kwa Mungu hapa duniani hapa alipata tatizo. Anashuka naona watu wanakimbia kama nguruwe. Yaani zamani walikuwa wanamkimbilia, akija wanakimbia kwenda kwake. Sio wanampa mgongo kama nguruwe. Hao jamani, vipi nyinyi? Wewe Adamu, Mungu anaambia wewe uko wapi? Anasema nimejificha. Leo tunakimbiana Adamu, lakini leo kimemfanya kunje uso wake na kinamkimbia. Lakini wakati anatoa ile hukumu, akaachilia neno la kinabii mwenyewe, akasema kwa sababu nyoka ndiyo umekuwa sababu ya tatizo hili, natangaza hapa hapa duniani, hapa hapa mechi itafanyikia hapa hapa, ya kwamba kupitia uzao wa tumbo la mwanamke kuna mzaliwa atakuja, atapitia uzao wa tumbo la mwanamke, naye atakuponda kichwa chako na wewe utamponda kisigino. Leo hii hapa hapa duniani, mahali ambapo Mungu aliumizwa na kiumbe alichokiumba, hapa hapa duniani anasikia sifa zinakwenda mbinguni, maelfu wanazidi kumsifu yeye, wakati wengine hawataki, lakini sisi tunamsifu Bwana. Na ndio maana Lea akasema, baada ya kujaribu mambo hayaendi, anajaribu kumvuta mwanaume haji, akasema mara hii nitamsifu Bwana.
Amina.
Naomba nikwambie maneno machache haya. Mambo yote yanayofanyika yanayokuumiza kwenye maisha yako, yanayokutoa machozi kwenye maisha yako, haya mambo shetani anayafanya ili usahau hili jambo. Sio kwamba watu wanakuchukia, ni roho ya Ibilisi ameiweka ndani ya hao watu wakufanye uendelee kulia. Lakini leo nataka nikuambie, ukiona mambo yote kama hayaendi, uinue moyo wako, anza kumsifu Bwana. Yakumbusha ya matatizo yako, ya kwamba nafikiri Lea alichokifanya, aliamua kukumbusha mazingira, kuiambia mazingira, nilipata ujauzito wa kwanza, huyu Mungu alinitetea nikajifungua salama. Nikapata ujauzito wa pili, bado nikajifungua salama. Ila mimi juhudi yangu ilikuwa nipendwe na mume wangu. Nikapata ujauzito wa tatu, bado nikajifungua salama. Haya tu mambo ya kujifungua salama yanatosha ni msifu Bwana. Unao ujasiri wa kuiambia matatizo ya kwamba kulikuwa na korona umevuka salama, kulikuwa na ugonjwa ulilala ukaota unakufa mpaka leo unaishi. Una kila sababu ya kusema kuna miaka nilikuwa sina mavazi lakini leo navaa. Kwa hiyo kwa mara hii namsifu Bwana.
Na hii ndio inayosababisha kuna wakati wa Kristo hata kanisani mnawaambia msifuni Bwana, tusimame kipindi cha kumsifu Bwana. Yaani mwingine kwa sababu mume wake amemwambia mwezi wa 10 huu Krismasi sikununulii nguo, kwa hiyo anasifu amenuna, kama vile Mungu ndo kamwambia hata mnunulia nguo, wewe na mitumba mitumba yako hapa. Amesahau ya kwamba hata leo hayuko uchi, bado amevaa nguo. Amesahau ya kwamba hata kama hujala jana, lakini bado una ujasiri ya kwamba leo unaweza ukala. Umesahau ulikuwa kwenye tumbo la mama yako, hukuwaga unajua kuangalia, hukuwa unajua kuna magari, hukuwa unajua chochote. Yule aliyekufanya ukakaa miezi 9 tumboni mwa mama yako akakutoa, na hata leo tunaweza kukwambia simama msifu Bwana, na unaringa, unasahau ya kwamba huyu ndiye aliyefanya hata mifupa yako ikafikia hapo ulipo. Ukitafakari hivyo utamtukana Ibilisi ya kwamba hivi unavyoniletea havinizuii kumsifu Bwana. Na naomba mnisikie. Jana nilifanya tukio asubuhi nikitaka tu kuthibitisha ya kwamba sifa huwa zina nguvu. Mmeambiwa tulikesha hapa. Tumeamka asubuhi, mke wangu bado ana usingizi. Kwa kila neno nikisema naona kama uso wake hauna changamko. Wacha niseme tu. Maana nilikuwa niko kwenye utafiti wa neno la kuhubiri leo. Kila nikisema naona uso wake hauna changamko. Nikapiga mahesabu. Nikasema lakini Mungu alisemaga sisi ametuumba kwa mfano wake. Kwa hata wanadamu wanapenda kusifiwa. Amekaa pembeni kwenye kochi langu hapo kwenye sofa. Namwambia hivi, naona hafurahi. Ana usingizi, anasema mimi nimelemewa na usingizi, bado nina usingizi. Afu ghafla na ameangalia pembeni kidogo hivi kwenye mlango. Nikasema mke wangu, lakini jana wakati mnaimba moyoni mwangu nimempata Yesu, mke wangu unajuaga kucheza vile, nikaona sasa.
Chaneli namba 24 Meru. Toa hiyo, weka hiyo Meru. Habari za uhakika Meru. Burudani simulizi. Kwa habari za uhakika, burudani, kila kitu unachotaka utapata ndani. Kwa michezo simulizi, hakuna mshindani. Hata huduma za kiroho wewe usikose kwa nini? Meru. Chaneli namba 24 Meru. Habari za uhakika, burudani, Meru. Huduma za kiroho, Meru. Michezo simulizi.